Niliwaambia maajabu ni mengi. Umejipata kwa ndoto ambayo unaota ukiwa na marafiki wengi, mnapiga stori, mnasaidiana, mnasaidiana kidogo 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 kidogo, alafu siku moja uamke ujipate kumbe nilikuwa kwa ndoto. Uinue simu yako upigie rafiki yako, umwambie ni aje rafiki, akwambie mzuri, kwema kwema. Pigie ule mwingine, ni aje beste, kuzuri, kwema. Pigie watatu, umwambie ndugu yangu uko aje, niko vizuri. Umwambie ndugu yangu, tafadhali, kwangu si kwema, kwangu kumbaya kabisa. Akuuliza kwa nini ndugu yangu, umwambie nyumba yangu nimefungiwa, naomba usaidizi. Akwambie nipe dakika moja. Apikie wale marafiki zake wengine, mabeste wako, awaambie huyu mtu amesota, nyumba amefungiwa, shidi siku mambo yake inaenda vibaya. Waambie utajua nini, hatutamsaidia, tufunge simu zetu. Baadaye anapiga simu awapigie wale marafiki zake, anapata simu zao zote mteja. Anapiga simu mteja wa nambari hapatikani. Rafiki wa duniani, rafiki binadamu, msaliti. Leo anakuonyesha meno, mnacheka. Kesho anakusaliti. Lakini kuna rafiki ambaye hana usaliti yoyote, mmoja tu ambaye hana usaliti yoyote, ambaye ni Bwana Yesu. Hana usaliti. Ukimwamini yeye, hana usaliti. Ukimtegemea yeye, hana usaliti. Ukiweka tumaini yako kwake, hana usaliti. Bwana Yesu peke yake. Wewe unaweka tumaini lako kwa mtu, wewe unaweka tumaini lako kwa binadamu, unaweka imani yako kwa mtu,